Leo nataka kuzungumzia nguvu ya imani, au kwa jambo jingine nguvu ya Mungu, au kwa neno jingine nguvu ya kunyamazisha sauti za shetani ndani yako. Nguvu ya kunyamazisha sauti za shetani ndani yako. Kuna mtu ananielewa? Unajua, nilipokuwa nakitafakari neno, labda niseme hivi, katika jambo gumu kwa mwanadamu ambalo anatakiwa kulifanyia kazi ni swala la kufikiri. Kuna mtu ananielewa? Unajua Mungu alivyotuumba, uwe unataka usitake kufikiri, utafikiri tu. Kuna mtu ananielewa? Hakuna mtu anaweza akasema kwamba sitaki kufikiri. Yupo hata mmoja? Ukiwa umekaa, your mind, akili yako ni kama mtambo wa kuchakata nini? Unazunguka kuchakata taarifa all the time. Umeelewa lakini?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika jambo ambalo unatakiwa kulifanyia kazi, wewe uwe unataka hautaki kufikiri, utafikiri.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Yes.
Yaani utumwa wako mkubwa uko kwenye fikra. Yaani ule mtambo uwaga unaendelea. Unaendelea. Yaani unafikiria tu. Na ndio maana Biblia inatuambia kwamba tuwe waombaji na kusoma neno. Kwa sababu gani? Ule mtambo wa mawazo, fikra unavyoendelea, ukutane na neno, maana yake uchakate habari za Mungu. Kuna mtu ananielewa lakini?
Amen. Yes.
Kwa sababu gani? Kuchakata ule mtambo utaendelea kuchakata, utake usitake. Ndio maana unakuta kuna watu wengine wanatembea barabarani wanaongea peke yao.
Amen.
Kwa sababu gani? Ule mtambo unafanya nini?
Unachakata.
Unaendelea. Ndio maana kuna watu wamechanganyikiwa. Kwa sababu wewe mwanadamu hutaacha kufikiri, utaendelea kufikiri. Kwa nini nasema nguvu ya imani?
Amen.
Ninataka utoke sasa katika kiwango cha akili uende katika kiwango cha kiroho.
Yes.
Kuna mtu ananielewa lakini?
Amen.
Utoke katika kiwango cha fikra uende katika kiwango cha roho. Ni kiwango kingine. Kwa sababu kufikiri utafikiri. Na ndio maana kuna watu wengi ambao shida kubwa ni kwamba katika fikra zako vitu vyote unavyofikiria ni vile vilivyopita, aidha vimekuumiza, na mara nyingi vilivyokuumiza. Ni mara chache mtu kufikiria mambo mema. Kuna mtu yuko pamoja na mimi?
Amen.
Siku zote ukikumbuka utakumbuka maumivu, mtu aliyekukera, hasara uliyopata, matusi uliyotukanwa. Umenielewa lakini?
Amen.
Kama ulikuwa mahusiano yamevunjika ndio utafikiria hayo. Maana yake ni nini? Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana yake ile taarifa iliyopita kama unaifikiria sasa itaendelea kukupa matokeo yale yale, kwa sababu ndo unafikiria. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu yuko pamoja na mimi?
Amen.
Somo langu ni nguvu ya imani.
Yes.
Maana yake kama unafikiria yaliyopita yaliyokuumiza unayafikiria sasa, maana yake yataendelea kutokea sasa. Ina maana hiyo experience haitakoma. Ili kusudi ikome, lazima uweke neno la Mungu na uanze kulifikiria, uanze kuliona, na matokeo yaanze kutokea ya neno la Mungu unayofikiria.
Yes.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu yuko pamoja na mimi?
Amen.
Na mara nyingi ukiingia, Roho Mtakatifu nisaidie, mara nyingi unapoingilia kufikiria, huwezi kufikiria mambo ya leo. Hebu wewe kuwa honest, kuwa mkweli, mara ngapi umeshafikiria maneno? Hakuna mtu mwenye hofu ya leo, hayupo hata mmoja, nitafutie, hakuna. Hata wewe huogopi leo. Unasumbuliwa na taarifa zilizopita na unaogopa kesho. Kuna mtu yuko pamoja na mimi?
Amen.
Hakuna hata mtu mmoja anayeogopa leo yake. Hata kama hana hela ya kula, ataogopa kesho.
Yes.
Kuna mtu yuko pamoja na mimi?
Amen.
Tunaendana pamoja?
Amen.
Hakuna mwanadamu anayeogopa leo yake, kwa sababu nataka nikupe siri moja. Shetani tumempa jina kubwa ambalo hana, na tumemtukuza katika mahubiri yetu, na anapenda tukifanya hivyo. Lakini yeye siku zote atakupa ahadi ya kesho, hata kuruhusu uishi leo, hata kuruhusu ufurahie maisha ya leo.
Ndio maana hata wewe ulioko hapa unawaza kesho. Hata kama ukiwa na milioni 2, wasiwasi wako ni kesho, hii hela ikiisha itakuwaje? Hujawahi kuogopa leo. Lakini nikakufundisha kwamba siri ya ulimwengu wa roho, ukitaka kuwa na ushindi, ishi maisha ya leo. Itizame leo sana, kwa sababu ndio Mungu aliyokupa. Kesho huna uhakika nayo. Hakuna mtu mwenye uhakika na kesho. Unaogopa kitu ambacho hakipo. Una wasiwasi na kitu ambacho hakipo. Hakuna mtu ambaye ameshawahi kuiona kesho yake. Tangia umezaliwa hakuna ameshawahi kuisha, haipo. Maana yake unaogopa kitu ambacho hakifanyi nini? Hakipo. Yani concentration yako iko kwenye kitu ambacho hakipo. Umesahau kufurahia siku ambayo Mungu amekupa na kuishi siku ya leo na kumtukuza Mungu siku ya leo na kumwabudu Mungu siku ya leo na kumwambia Mungu asante maana niko hai.
Amen. Yes. Amen.
Asante kwa chakula ulichonipa.
Yes.
Asante kwa uzima ulionipa.
Amen.
Haujawahi kufikiria. Maombi yako yote ni ya kesho. Baba, kazi yangu ya kesho. Baba, nisaidie kesho. Hujawahi kumwambia Mungu asante kwa sababu ya leo, kwa sababu mchakato wa fikira zako unaogopa kesho na una maumivu ya jana. Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Teach, man of God.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna watu wana maisha mazuri tu lakini bado hawajawahi kuwa na amani. Sikatai kupitia changamoto, lakini leo yako hii, leo yako umeitendea haki siku ya leo? Umeitendea haki? Nafundisha nguvu ya imani. Na ndio maana katika kitu ambacho kigumu huwezi kusimamisha mawazo yako. Aidha unataka au hautaki. Na ndio maana ukitaka kunyamazisha sauti ya shetani, kila jambo unalolisikia lazima ulijibu. Kila sauti unayoisikia lazima uijibu na uzungumze nayo. Ninaongea na mtu? Ninaongea na mtu?
Amen.
Kila sauti unayoisikia kama ni njema, mshukuru Mungu. Na mara nyingi ni ngumu sana kusikia sauti njema kwa mwanadamu. Hata ukisoma neno la Mungu huwezi kulikumbuka ukalitafakari. Kinachokuja utaanza kutafakari mapito, utaanza kutafakari jinsi ulivyoshindwa, jinsi maisha yatakavyoharibika. Lakini unapokuwa na nguvu ya imani ndipo unaanza kufikiria kama Mungu, na mchakato wa akili yako ndio unakuwa sawa. Unajua shetani anajua akili yako inavyofanya kazi. Anajua mtambo wako wa fikra hausimami. Anachofanya, anatupia nafaka ya mawazo. Umeelewa? Lakini anajua wewe ni mtambo. Kwa hiyo ile nafaka inapoingia mawazo yake unaichakata kila siku, na matokeo yake lazima yataonekana. Lakini leo nataka nikufundishe, Bwana Yesu asifiwe sana, uweze kuelewa nguvu ya imani. Hebu twende kwenye maandiko. Kwanza kabisa, ukitaka kushinda, cha kwanza muondoe shetani katika utukufu ambao umempa. Muondoe katika utukufu uliompa. Mtoe katika kiwango cha cheo ambacho umempatia. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Yaani mweke shetani katika mahali anapostahili kuwa. Kuna mtu ananifuatilia?
Amen.
Yaani kama haujamtoa katika utukufu uliompa, maana yake ataendelea kutawala katika vitu vyako. Twende kwenye maandiko. Ukisoma kwenye Biblia, watu wengi, nilifundisha wiki iliyopita, watu wengi wanamwita shetani ni mfalme, mfalme wa giza. Wangapi wameshasikia? Hata katika maombi yetu tunaomba kinyume na ufalme wa nini? Wa giza. Maana yake shetani tumempa ufalme ambao hastahili kuwa nao. Kuna mtu ananifuatilia? Mtu yoyote anaamini kwamba shetani ni mfalme wa dunia hii. Na katika maombi tunaomba kwamba shetani ni mfalme wa dunia hii. Maana yake tumemtukuza. Na kama tumemtukuza, tusitegemee ushindi. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananifuatilia?
Amen.
Kama tumemtukuza, tusitegemee kushinda. Kwa sababu katika maombi yetu, katika kusoma Biblia, tunatafuta jinsi gani ya kumkemea. Sio sehemu ya maisha yetu. Shetani sio sehemu ya maisha yetu. Sio sehemu ya maisha yetu. Na kila siku tumemtukuza, na ndio maana hata mawazo tunayofikiria ni lazima tufikirie mawazo yake. Hebu twende katika maandiko tuone Mungu anasema shetani ni kitu gani.
Kwa sababu sio kila kitu unachohubiriwa unabeba. Unatakiwa uende kwenye nini? Kwenye kile Mungu amefanya nini? Amesema. Unanifuatilia?
Yes.
Twende katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Mungu anasemaje kuhusu shetani?
Mwanzo sura ya 3 Mstari wa 15.
Mstari wa 15. Ehe.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake.
Ndio.
Huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino.
Mungu amemuita shetani ni nani hapa? Mungu amemuita shetani ni adui yetu, sio mfalme. Kuna mtu ananielewa? Lakini Mungu amemuita shetani ni nani? Ni nani? Ni adui yetu, sio mfalme. Kuna mtu ananifuatilia? Lakini anasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, anasema mstari wa 15, nisome tena mstari wa 15. Anasema nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, na huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Mungu anasema kwa kinywa chake, shetani ni adui yetu, sio mfalme wetu, sio mfalme wa dunia hii. Hapo anasema nani? Anasema nani? Ni Mungu mwenyewe.
Yes.
Unaposoma Biblia lazima uangalie kile unachokisoma ni nani ameandika.
Amen.
Katika Biblia hii kuna maneno ya Mungu direct na kuna maneno ya manabii
Amen.
na kuna maneno ya mitume.
Yes.
Lazima ujue mtume anaposhushua neno anaweza akalitafasiri kwa mawazo kutokana na mazingira aliyonayo.
Teach me.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Anaweza akatafasiri kutokana na mazingira na wakati alipokuwa anashushiwa lile neno. Kwa anavyolitafasiri, analitafasiri kwa mazingira ya yale alipo. Lakini Mungu akisema, sisi tuko binded na neno la Mungu na sheria ya Mungu. Na kama tunawasikiliza mitume na manabii, tunapata reference, wanatusaidia kuamua kutokana na ile waliosema.
Yes. Amen.
Kuna mtu ananielewa vizuri?
Amen.
Maana yake shetani ni adui, sio mfalme. Si kama mtu ananielewa? Hebu angalia mara ngapi umeshasema kwamba shetani ni mfalme wa dunia hii. Shetani ni mfalme wa nini? Maana yake tumemtukuza. Sasa kama ni mfalme unaomba nini? Ni nani akusaidie? Kuna mtu ananielewa? Maana yake hata Mungu hawezi kuingilia. Tuko pamoja? Maana yake kama utaelewa shetani ni adui yako, tena Mungu amesema hivi, sisi tutakanyaga kichwa na yeye atatuuma kwenye kisigino. Nani ambaye ana kiwango kikubwa cha kuweza kusurvive hapa kwenye hii vita? Ni nani?
Amen.
Ni sisi. Kwa sababu sisi tunakanyaga kichwa, yeye anatuuma kisigino. Akikuuma kisigino unaweza kanywa dawa ya sumu hospitali wakakupa dawa sumu ikaondoka, lakini ukikanyagwa kichwa maana yake wewe huwezi kuishi.
Amen.
Maana yake sisi tuna chance kubwa ya ushindi kuliko yeye. Maana yake sisi yuko chini. Mara ngapi umesha kufikiria hivi, unamwinua kwenye biashara zako? Sikatai kupitia challenge, sikatai kupitia changamoto, lakini kila changamoto ina dawa kwa mwana wa Mungu katika jina la Yesu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema sisi tutakanyaga nini? Kisigino, na yeye atauma nini? Maana yake hapo kwenye vita yote unahitaji mazoezi, unahitaji na silaha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili uweze kumshinda adui yako unahitaji mazoezi, unahitaji discipline, unahitaji na silaha. Ndio maana Paulo anasema kwamba vaeni silaha zote za nani? Ili mpate kushinda wakati wa uovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake sisi na yeye hakuna ambaye anaweza akamsumbua mwenzake, ila sisi tunaweza tukamsumbua kwa sababu ya Roho wa Mungu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu ananifuatilia vizuri? Ninaongelea nguvu ya imani. Maana yake sasa, kama wewe unaamini shetani ni mfalme, umeshaamini. Na ukishaamini matokeo utayapata. Kuna mtu ananifuatilia?
Amen.
Kuna mtu yuko pamoja na mimi?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ukiangalia Katika kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 17 mpaka 19. Luka sura ya 10 mstari wa 17 mpaka 19 inasemaje?
Luka sura ya 10 mstari wa 17 hadi 19. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Inasemaje?
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Pepo wanafanya nini?
Wanatutii kwa jina lako.
Ndiyo.
Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Sikiliza, ukiona nilimuona maana yake ni jambo lilishawahi kutendeka. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Nilimuona shetani akianguka, maana yake shetani ameshafanya nini? Ameshafanya nini?
Ameshaanguka.
Hana mamlaka Kama ana mamlaka tunampa sisi, tunamtukuza wenyewe.
tena.
Ninaongelea nguvu ya imani, sawa?
Yes.
Endelea katika mstari unaofuata.
Mstari wa 19. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Sikiliza, hapa tunaona Mungu alitoa adhabu kwa nyoka. Ukirudi katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 hiyo hiyo, sawa, ukianzia mstari wa 13. Kuna mtu ananielewa lakini?
Amen.
Alafu sasa hapa anatuambia kwamba shetani ameshaanguka na ametupa nini? Ametupa nini? Ametupa amri ya kukanyaga nyoka na nge.
Yes.
Unaweza ukakanyaga mfalme?
Hapana.
Sijui kama kuna mtu anifuatilia. Kuna mtu anaweza akakanyaga mfalme?
Hapana.
Hasa huo ufalme ameupata wapi?
Teach man.
Hapa anasema ni Yesu. Anasema ni nani? Ni Yesu. Na katika Yohana inasema kwamba hapo mwanzo alikuwepo nani? Neno. Naye neno alikuwako kwa nani? Kwa Mungu. Naye neno alikuwa Maana yake anayesema hapa ni nani?
Mungu.
Ni Mungu. Aliyesema katika Mwanzo ni Mungu, anayesoma katika Luka ni nani? Ni Mungu. Anatuambia kwamba tumepewa amri ya kukanyaga nyoka na nini? Na nge. Na Mungu anasema nitaweka uadui kati ya uzao na mwanamke, utakanyaga kichwa chake.
Yes.
Bado anarudia katika Agano la Jipya. Huu ufalme ameupata wapi? Kwa nini anatukuzwa sana katika makanisa?
Teach, man of God.
Kwa nini kila matangazo ni matangazo ya kumtangaza yeye? Ni wakati wa kutangaza mambo mema ya Mungu katika jina la Yesu.
Yes.
Ni wakati wa kusema nguvu za Mungu katika jina la Yesu.
Amen.
Ni wakati wa kuzitamka nguvu za Mungu katika maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wacha kulala, ukiamka unawaza shetani. Hapana, anza kuwaza ni jinsi gani Mungu ambavyo amekwambia ukanyage yeye, jinsi ambavyo wewe una mamlaka zaidi yake. Unatakiwa kujiambia mimi ndo mfalme wa dunia katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo. Maana umeketishwa juu sana pamoja na Kristo, umewekwa katika mkono wa kuume na yeye. Maana yake wewe unatamka maneno yenye nguvu na wewe ni mshindi kwa kila nguvu za shetani katika jina la Yesu. Unajua lazima uanze kufanya mazoezi ya utawala. Wewe angalia, kila mtu aliyeokoka, kila akisema anamtukuza shetani. Kila ndoto akiota ni ya shetani. Haiwezekani. Nasema Mungu na kufanya upya akili zako katika jina la Yesu. Ni kwa sababu unasikia hayo kila siku, ni kwa sababu yanahubiriwa hayo kila siku, ni kwa sababu uchawi unasemwa sana kuliko Roho Mtakatifu, ni kwa sababu mapepo yanasemwa sana kuliko Mikael, kuliko Gabriel, kuliko malaika. Kuna malaika wengi zaidi ya mapepo, kuna malaika wengi zaidi ya walioasi na wako upande wako. Anza kusema nao sawa sawa na kitabu cha Zaburi 91 mstari wa 11, anasema mabaya hayatakupata wala tauni haitakaribia hema yako. Ataagiza malaika wakulinde unapoenda na kutoka kwa jina la Yesu. Lazima uanze kuona jinsi ambavyo Mungu amesema.
Jesus. Teach, man of God.
Mimi namtukuza Mungu aliye hai.
Amen.
Alfa na Omega.
Amen.
Niko ambaye niko.
Amen.
Elohim Jehova, mzee wa siku na siku.
Amen.
Oh, katika Isaya anasema mimi ni Mungu, baada yangu hajawahi kuumbwa mtu yoyote, na hakuna awezaye kuzuia mapenzi yangu. Ninaloamua liwe liwe. Akiamua umebarikiwa, umebarikiwa. Akiamua umeinuliwa, umeinuliwa. Akiamua ni mzima, ni mzima. Hakuna awezaye kuzuia. Anza kumuona Mungu wako katika kiwango hicho.
Celebrate for Jesus.
Mimi nikikuona na kuona wewe ni tajiri, na kuona wewe una afya, na kuona una furaha, na kuona ni mshindi, na kuona umeinuliwa.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Maana Biblia ndio inavyoniambia kwamba hakuna silaha yoyote itakayonyanyuka kinyume nawe itakayofanikiwa, na kila ulimi utakaosimama kinyume utahukumu kwamba umekosea.
Yes.
Oh, haleluya!
Teach, man of God.
Onda kasayadina. Ametukuzwa huyu jamaa kuliko jinsi alivyo. Anashinda kutokana na picha ulionayo. Je, una picha ya Mungu jinsi ilivyo wewe? Umeshawahi kuona picha ya Mungu? Kwa sababu hata wewe unajua kwamba picha ulionayo mara nyingi kutokana na matatizo unayopitia, picha inayokuja ni ya mapepo na wachawi. Hakuna picha nyingine itakuja. Inakuja pepo, picha ya pepo, picha ya wachawi. Unashughulika na hiyo. Hebu Mungu akakuwekee picha ya Mungu ndani yako.
Yes.
Akuwekee picha ya msalaba ndani yako.
Amen.
Akuwekee picha ya damu ya Yesu Kristo ndani yako.
Amen.
Akuwekee picha ya nuru ya uzima ndani yako.
Amen.
Akuwekee picha ya utajiri ndani yako.
Amen.
Ukaseme ushindi kila siku. Ukaseme kuinuliwa kila siku.
Amen. Jesus.
Kuna ugonjwa kwenye akili za walokole. Walokole wengi wanawaza, yani hata kija anawaza tu amelogwa. Anawaza tu kuna pepo. Anawaza tu shetani. Lini utawaza maendeleo? Sema nguvu ya imani.
Nguvu ya imani.
Wacha niendelee.
Teach, man of God.
Wacha niendelee.
Teach, man of God.
Biblia inatuambia shetani ni adui, sio mfalme. Sio nani?
Sio mfalme.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mimi ndo mfalme.
Mimi ndiye mfalme Wa dunia hii.
wa dunia hii. Mfalme wa anga.
Mfalme wa anga.
Ninamiliki.
Ninamiliki.
Ninatawala.
Ninatawala.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Na kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28.
Na kitabu cha Mwanzo. Sura ya kwanza. Mstari wa 26 Mpaka 28.
Biblia inasema nimebarikiwa, niende, nikazae, niongezeke, kutiisha na kutawala.
Nimebarikiwa. Niende. Nikazae. Niongezeke. Kutiisha. Na kutawala.
Ninatawala samaki wa baharini, ninatawala duniani, ninatawala katika anga. Mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya.
Yes.
Kuna mtu ananifuatilia vizuri?
Teach, man of God.
Twende tena, utanielewa. Mungu ameniambia nifundishe. Haleluya.
Yes.
Na katika kufundisha huku mapepo inaondoka, laana inaondoka. Hili neno hili, kila nikisema laana inakimbia, mapepo yanaondoka, magonjwa yanaondoka yenyewe.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Twende katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 na 14. Mimi ninakupa maandiko. Hebu somee Wakolosai haraka, mtumishi wa Mungu. Twende kwa spidi. Wakolosai 1.
Wakolosai 1
mstari wa 13 na 14.
Mstari wa 13 na 14, nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Naye alituokoa katika nguvu za giza.
Aha. Sikiliza. Shetani si mfalme, bali ana nguvu za nini?
Za giza.
Ana nguvu za nini?
Za giza.
Ah, si kama mtu ananielewa.
Yes.
Shetani si mfalme, bali ana nguvu za nini?
Za giza.
Anasema ametuhamisha katika nguvu za nini? Alafu akatupeleka wapi?
Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana na wa pendo lake.
Hapo mfalme ni nani?
Ni Mungu.
Mungu.
Mfalme hapo ni Yesu Kristo.
Yes.
Mfalme ni nani?
Yesu Kristo.
Ni Yesu Kristo. Shetani ana nguvu za nini? Ana nguvu za nini?
Za giza.
Ana nguvu za nini?
Za giza.
Lakini Yesu ni mfalme wa ulimwengu wote, pamoja na giza analitawala. Si kama mtu ananielewa?
Yes.
Maana kwa sababu ana nguvu alienda kwenye giza akatutoa.
Amen.
Alipoingia kwenye giza nuru ikawaka, akafanya nini? Akatutoa, akatuhamisha. Huwezi kuhamisha kitu kama hauna nguvu. Maana yake mfalme ni nani? Ni Yesu. Lakini shetani ana nguvu za nini? Nitaendelea kukufundisha uelewe jinsi ya kushughulika na nguvu za giza.
Teach, man of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio mfalme, wachana hii ufalme wa giza, ufalme, hakuna kitu kama hicho. Kama tunaomba, tunaomba kwa kitu ambacho hakipo, na Mungu hawezi kushughulika na kitu ambacho hakipo.
Yes.
Unaomba ufalme, anasema mbona huyu sio mfalme? Anashughulika naye vipi? Maana unampa kitu hata mbinguni kisheria, yeye sio mfalme. Ukisema ni mfalme, maana yake umemtengeneza kuwa mfalme wako, na Mungu anakuacha. Muite kwa jina ambalo Mungu amempa, kwamba yeye ni nyoka, ni shetani, ni muongo na ni baba wa huo nini? Uongo. Anavyosema anasema ule uongo ulioko ndani yake.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Yes.
Mpe Yesu makofi ya nguvu, haleluya. Yeye sio mfalme, lakini ana nguvu za giza. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo inasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Maana yake ni nini? Giza ni mauti. Giza ni shetani mwenyewe. Mahala ambapo pana giza hakuna ongezeko, hakuna uhai. Ndio maana giza lilivyokuwepo, dunia ilikuwa ukiwa tena nini? Utupu. Maana yake ilikuwa haina uhai. Ukisema giza unasema shetani mwenyewe. Kwa nini ni giza? Nikusaidie. Giza, shetani alikuwa ni Lucifer, sawa? Alikuwa anaitwa ni guardian angel. Ni kerubi ambaye alikuwa analinda nini? Uwepo, sifa na kuabudu, sawa? Lakini akafikiria kuwa Mungu, awe kama nani? Akafikiria awe kama nani?
Kama Mungu.
Akiinue kiti chake awe kama Mungu. Hilo ndo giza. Ni ujinga, ni kutokuelewa, kwa sababu kiumbe hawezi kuwa Mungu hata kama angetaka. Hilo ndo linaitwa ni nini? Ni giza. Kutokuona ukweli, kutokufahamu kile ambacho Mungu amekuumbia. Tukisema giza ni kutokufahamu neno la Mungu, ni kwenda kinyume na matakwa ya Mungu. Mungu alimuumba shetani awe wa kuabudu, kuabudisha, sio awe Mungu. Hata akitaka kuwa Mungu haiwezekani, maana yeye ni kiumbe.
Yes. Amen.
Mungu ni ambaye hajaumbwa, ambaye hajaumbwa, ambaye niko, ambaye niko, ndio anastahili kuabudiwa peke yake, ndio anastahili sifa peke yake.
Yes. Amen. Amen. Yes. Yes.
Lakini shetani akataka kuabudiwa kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana ikaitwa ni giza, ni ujinga kutokufahamu kujua sehemu yako katika maisha. Ndio maana akaitwa giza, na ni giza kweli, hakuna uhai ndani yake.
In Jesus.
Sasa kama uhai wewe unatawala nini? Ni mfalme wa nini? Unatawala vitu ambavyo havipo. Kuna mtu ananielewa? Lakini unatawala vitu ambavyo havipo, unatawala nini?
Preach, man.
Sijui kama mtu ananielewa.
Yeah.
Kuna mtu yuko pamoja na mimi?
Amen.
Nazungumzia nguvu ya imani. Kuna watu mko hapa mumeteseka. Mumeteseka kwa sababu mumewekewa program kwamba unahitaji kweli, unahitaji ukombozi, lakini ukombozi unakuja kwa knowledge, kwa neno la Mungu, kujua position yako. Ukianza kukataa na uanze na usimtaje, wewe ndo mfalme, wewe ndo mwana wa mfalme.
Yes.
Na Mungu amesema hamjui kwamba nyinyi ni miungu? Hamjui nyinyi kama ni Mungu mtawahukumu siku ile, mtatoa hukumu nyinyi. Na Mungu ametupa mamlaka ya kufunga na kufungua. Maana yake sisi tuna mamlaka katika dunia hii.
Yes.
Dunia ni ya kwako, sio ya shetani. Anza kumpinga aondoke kwenye mali zako, aondoke kwenye afya zako, aondoke kwa watoto wako, aondoke kwa furaha yako. Anza kumpinga leo, maana wewe ni mfalme, mwana wa mfalme, katika jina la Yesu.
Amen.
Inahitaji mtu mwenye akili kunifuatilia.
Preach, man.
Nasema nguvu ya imani. Maana yake unachokisema ndicho unachoamini.
Yes.
Kama maombi yako mengi ni ya kukemea mapepo, maana yake ndicho unacho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua nilikuwa nafuatilia maombi ya Yesu Kristo, hajawahi kuomba maombi ya kukemea. Msikilize. Alipofika kwa Lazaro alipokufa, hakukemea roho ya mauti. Hakukemea roho ya mauti. Umeshawahi kujiuliza maswali? Haya maombi mnatoa wapi nyinyi? Wapi mnatoa haya maombi? Nani anawafundisha haya maombi? Alipofika Yesu katika kaburi akasema, Baba, najua Unanisikia siku zote, unafanya nini? Unanisikia. Na leo unanisikia. Lakini naomba ili kusudi watu hawa wajue kwamba wewe umefanya nini? Umenituma. Kilichofuata alisema Lazaro njoo. Hakusema roho ya mauti ondoka. Maana kama una uzima, kwa nini unataja mauti? Kama wewe una uzima ndani yako, mauti unaionea wapi?
Amen.
Si kama unanielewa?
Teach, man of God.
Kuna mtu ananielewa?
Teach.
Kama wewe una uzima, mauti unaionea wapi? Yeye Yesu anaona uzima, ndio maana alimuita Lazaro, Lazaro njoo. Kila siku biashara yangu imekufa. Imekufa kweli, maana umesema biashara yako isemee uhai. Biashara yako isemee uhai. Hata kama haionekani unaisemea uhai kwamba unatoa pesa nyingi sana. Unatoa pesa, yani unaisemea. Haleluya. Sisemi kwamba challenge hazipo, lakini jifunze kusema uhai.
Yes.
Jifunze kusema ushindi.
Amen.
Maana Mungu wetu hajawahi kusema kushindwa.
Yes.
Alipoona giza hakulalamika, akasema giza limetoka wapi? Akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mara ngapi waga wewe katika maombi yako unaomba matatizo? Na tumetengenezwa kuomba matatizo kuliko kuomba mema. Na mtu akiomba matatizo ndo yuko rohoni. Yaani huyo tena kama akalia na machozi wanasema yule mama yuko rohoni sana. Hayuko rohoni, ana matatizo kwa sababu mawazo yanamsumbua.
Amen.
Ndio maana Paulo akasema fanyweni upya akili zenu. Shida ni jinsi ya mchakato wa akili. Nasema Mungu na akubadilishe leo kwa jina la Yesu. Nasema Mungu na akubadilishe leo kwa jina la Yesu. Nasema Mungu wangu na akubadilishe leo. Twende taratibu. Nazungumzia nguvu ya imani. Ukitaka kushinda mweke shetani kwenye sehemu yake. Umenielewa? Lakini wacha kumuinua. Ninamuomba Mungu wangu akufungue macho yako ya roho leo.
Amen.
Uanze kuona ulinzi wako leo.
Amen.
Uanze kuona baraka zako leo.
Amen.
Uanze kuona utajiri wako leo.
Amen.
Uanze kuona kuinuliwa kwako leo.
Amen.
Mpe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya. Mungu aliniambia Prophet Billionaire, wacha usihubiri bla bla, nenda kwenye maandiko, maana neno langu ndio linalofungua watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeona kwamba shetani ana nguvu za giza wala sio mfalme. Tukienda katika Zaburi 115 mstari wa 16. Sasa hapa nakupeleka kwenye kirungu kikubwa sana. Zaburi 115 mstari wa 16 inasemaje? Hebu soma Zaburi 115 mstari wa 16 inasemaje?
Zaburi 115 mstari wa 16.
Ehe.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Mbingu ni mbingu za Bwana.
Mbingu ni nini?
Ni mbingu za Bwana.
Halafu
bali nchi amewapa wanadamu.
Nisikilize vizuri. Mbingu ni mali ya nani? Lakini dunia nani kapewa? Dunia nani kapewa? Dunia ni ya kwako, wewe ni mtawala wa dunia hii. Wachana kumpa shetani. Mbingu ni mali za nani? Lakini dunia amepewa nani? Kama haujui kwamba dunia ni ya kwako, utateseka. Kama ni dunia ya kwako, hakuna anaweza kashifunga biashara yako. Nasema kama dunia ni ya kwako, Mungu amekupa, hakuna anaweza kufunga biashara yako. Kama ni dunia ya kwako, hakuna mchawi anaweza akatumia kitu chako kukuloga. Hata angechukua mti ni wa kwako. Angechukua mbuzi ni ya kwako. Angechukua maji ya baharini ni ya kwako. Maana yako wewe unayamiliki. Hayawezi kukudhuru kwa jina la Yesu.
Amen.
Nami nasema kila uchawi wa maji wa miti uliotumika leo unaondoka kwa jina la Yesu. Leo unaondoka kwa jina la Yesu. Maana dunia ni ya kwako kwa jina la Yesu. Waliofunga biashara yako wanaiachilia leo kwa jina la Yesu. Maana dunia ni ya kwako katika jina la Yesu. Dunia ni ya kwako, umepewa, unaimiliki wewe, unaiamurisha wewe. Leo wachawi waiachilie, waganga waondoke, mapepo yaondoke, maana ni ya kwako, maana unaimiliki wewe katika jina la Yesu. Waganga waachilie, waachilie, ni ya kwako katika jina la Yesu. Sema e Baba, kwa jina la Yesu, ninashukuru, maana ninajua mbingu ni mali.
E Baba, kwa jina la Yesu, ninashukuru, maana nimejua
Yako, lakini dunia umenipa mimi. Kuanzia leo ninatangaza mapepo, shetani, achilia mali yangu, achilia mali yangu, achilia mali yangu, achilia dhahabu yangu, achilia fedha yangu, achilia utajiri wangu, achilia nyota yangu katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya.
Kanisa lipo Tabata Segerea. Ili kufika, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo cha Oilcom, kisha rudi nyuma kidogo, utaona bango la Shalom Tabernacle International Church kwa Prophet Billionaire John Mkeu. Watu wote mnakaribishwa.
Mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya.